Wadau wa mchezo wa mpira wa kikapu mkoani Tanga wameombwa kujitokeza kwa wingi kusaidia mchezo huo ambao kwa sasa hauna wadhamini wa kudumu, hivyo kusababisha kukumbwa na changamoto lukuki. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoani Tanga, Hamis Ali, amesema kuwa uhaba wa fedha unaokikabili chama hicho ndio sababu ya kushindwa kuandaa mashindano ya ligi mbalimbali.
Tunaendesha ligi yetu ya mkoa wa Tanga ya mchezo wa mpira wa kikapu katika mfumo wa ligi, lakini tatizo ambalo tunakabiliana nalo ni kwamba mpaka sasa hivi hatuna wadhamini ambao wanatudhamini katika mashindano haya. Mashindano yanaendeshwa kwa kutegemea sana sana viingilio vya timu ambazo ni pesa ndogo sana, kila timu inatoa 50,000 50,000. Alafu sisi viongozi wenye chama cha mpira wa kikapu katika mkoa wa Tanga inabidi tutoe fedha zetu binafsi ili kuweza kuiendesha ligi hiyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo katika basketball katika mkoa wa Tanga ni udhamini wa mashirika, makampuni binafsi kwa ajili ya kuendesha ligi ya mpira wa kikapu katika mkoa wetu wa Tanga.
Kwa upande wake, mwamuzi wa mchezo wa kikapu Abdallah Khalid amesema upungufu wa waamuzi wa kikapu mkoani hapa ni changamoto nyingine inayowakabili katika kazi zao za kila siku.
Changamoto zipo zingi. Cha kwanza ni ufinyu wa marefari wa basketball. Tunaomba vyombo vyetu vya habari mnakwenda kumlipo, mtangaze, mshawishi watu kuingia kwenye kozi za urefa. Ni rahisi kujifunza na ni bure, zinapatikana. Na kingine kwamba uongozi uingie moja kwa moja, usio na vikwazo kwetu sisi kwa marefa, kwa sababu marefa wa Tanga ni wachache.
Akizungumza baada ya kuingia nusu fainali, kapteni wa timu ya Tanga United Abbas Omari amewaonya timu pinzani wajipange kupokea kipigo kizito.
Michuano ilikuwa mizuri toka tulipoanza, japo tulichelewa kidogo, lakini tumeanza vizuri na tunashukuru mpaka tulipofikia. Tunawashukuru uongozi wa mkoa kwa juhudi zao na jitihada madhubuti wameandaa mpaka tulipofikia. Tunashukuru pia uongozi wa bandari kwa kutupa eneo kwa ajili ya kufanyia mashindano haya. Kwa upande wa changamoto zipo za kawaida tu, ni yale yale ambayo kote yanapatikana, lakini nilikuwa nawaambia watu wenzetu ambao ni wa bandari tunakutana nao fainali wajiandae, kwa sababu si timu yangu ni watoto wadogo, vijana wadogo chini ya miaka 18 ndio wengi, wengi wanafunzi, damu changa, wana spidi na moto wanao. Nafikiri wengi wanajua Tanga United ni watu gani. Kwa hiyo niwaahidi tu kuiona fainali nzuri, na Mungu akijalia basi tutauchukua ubingwa wa mkoa wa Tanga.
Naye kapteni wa Korogwe Hits George Mndolwa ameeleza sababu za kushindwa kuingia katika fainali ya mashindano yanayoendelea.
Mi timu yangu imetoka ni kwa sababu tumepambana. Kwanza timu yangu mimi ni changa, ndo kwanza inaanza, ina matatizo, yani changamoto nyingi sana zinazotukwaza, ikiwemo mambo mbalimbali ya vifaa vya mazoezi, yani na vitu kama vinavyojulikana vifaa vya mazoezi kwa ujumla. Na tumetoka kutokana na wenzetu wametuzidi technique, yani mbinu za kiuchezaji, ndio maana hatimaye wameweza kupita katika hatua hii, na tunaahidi kwamba katika mashindano yajayo tutajipanga, tutafanya mazoezi zaidi na zaidi, kwa kuwa tutakuwa tushapata experience, yani uzoefu wa kutosha.